Asante kwa kuangalia J19 TV. Usisahau kusubscribe, kushare pamoja na kucomment. Karibu katika kipindi chako pendwa kabisa, kipindi cha Radha za Kibajaji. Mimi naitwa Flora Peter, lakini Instagram nafahamika kama Flora_Kibajaji, Facebook nafahamika kama Flora Peter. Unajua bwana, kuna mambo ambayo yako mtaani yanaendelea, si rafiki sana kwa upande wetu. Mambo ya kutumia wanaita Kiingereza toothpick. Ukiachana na hilo neno la Kiingereza, kuna neno lile la sticky, watu wengi ndio wamezoea hivyo. Ukiachana na neno la sticky, kuna neno ambalo limezoea ni neno la linaitwaje? Neno linaitwa Kiswahili fasaha, kijiti cha kuchokonolea meno. Kijiti hicho mtu anaweza kuta ameweka asubuhi mpaka jioni, wakati si sahihi sana kwa matumizi ya kijiti hicho. Achana na hivyo, ile mtu umechukua kijiti chako umekiweka mdomoni, umechokonoa meno yako, umemaliza. Yaani labda kuna wengine anatoa mate, alafu anapita mtu ile habari bwana, anamsalimia kupitia mkono. Hichi kitu kinakuwa na kifafu, kinakuwa kinawaboa watu wengi na kinakera pia. Kama wewe ni uchafu wako mdomoni, umeshasema ni uchafu wa kwako. Kama unaona ni mzuri basi baki nao, lakini usipende kushare na mtu mikono pamoja na vitu vingine kama hivyo. Hiyo toothpick weka, ukishaichokonolea meno yako itupe, relax. Alafu ile ukaenda ofisini kwa mtu, ofisini safi, unakuta mtu una toothpick, unaongea, alafu ukiongea ukiweka toothpick mdomoni ni kitendo cha dharau. Bali ndio heti na mimi ujumbe nishafikisha, sina lawama mie, sina kutu, nyota yangu ni ya maji, usiponioga utanioga, lakini ndio hivyo nahitimisha. Naitwa Flora Peter, unaweza kuniita Flora Kibajaji nikiwa mtaani, lakini pia unaweza kunipata kupitia 97.7 Nyemo FM Radio, lakini Facebook unapatikana kama Flora Baby. Hivyo ambavyo mimi ndio napatikana. Asante kwa kuangalia J19 TV. Ungana nasi kila siku za juma, kila siku za Jumamosi.